Zitto Kabwe amewaambia waandishi wa habari mara baada ya kukutana na bodi ya shirika hilo kuwa ametoa hadi Juni 30 kwa TBS kuwasilisha ripoti ya kwa nini bidhaa bandia zinaendelea kuuzwa mitaani badala ya kuziteketeza. Aidha, amesema kamati hiyo inaangalia uwezekano wa zoezi la ukaguzi wa magari kufanyika nchini badala ya nchi za nje ambapo ni hasara kwa taifa.
Kwamba hakuna evidence yoyote ya mali ambazo TBS imegundua ni mbaya, hazifai kwa matumizi ya binadamu, zimeharibiwa au zimerudishwa zilikotoka. Hakuna evidence yoyote. Ndio TAG anaita lack of accountability, kwamba umegundua na ametuorodheshea vitu mbalimbali, amechukua sample. Amechukua sample ya sabuni, sample ya sabuni kwa maana ya sabuni za miche na Omo, Omo kabisa kwa brand ya Omo. Amechukua sample ya mafuta ya magari, amechukua sample ya matairi na ametuorodheshea zote. Lakini sasa hii bodi ni mpya na bodi imeonyesha kwamba itakuwa tayari kushirikiana na kamati. Ndio maana tumewapa huu muda waende watuandalie majibu hayo. Tutapoteza tarehe 30, then tutakubaliana. Hizi ndio changamoto na hizi ndio namna ambayo tunaenda kuzikabili hizo changamoto.
Wakati huo, kamati ya bunge ya hesabu za serikali za mitaa imekataa taarifa ya hesabu za halmashauri ya wilaya Tunduru mkoani Ruvuma kwa kuwa haijaandaliwa vizuri. Kaimu mwenyekiti wa kamati hiyo Idi Azan ametoa wiki 3 kwa uongozi wa halmashauri hiyo ya Tunduru kurekebisha hesabu zao na kuzipeleka kwa mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali kabla ya kuwasilisha mbele ya kamati.
Kama ambavyo tumeagiza. Kwa miradi yote irudi ikachanganuliwe tena na ipelekwe kwa wakaguzi, kwa TAG. Tunawapa wiki 3 kutokea sasa, kazi hiyo imekamilika. Tunajua tunajiandaa na mambo mengine, kwa wiki 3 itawatosha mfanye hii kazi na mpeleke kwa wakaguzi. Kwa ujumla, ukiona kitu kinaharibika namna hiyo, ina maana usimamizi hauko vizuri. Kwa hiyo kamati inawaonya watendaji wote wa idara wa halmashauri ya Tunduru kwa hili mlilolifanya. Na mimi mara nyingi huwa naita uzembe kwa sababu najua mnajua wajibu wenu.
Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, Upendo Msuya, Channel 10.